Kwenye mchezo wa Bembea. Tunatumai kwamba mwelekeo thabiti utatolewa kuhusu swala hili, hususan la JSS. Wajasiriamali mjini Kisumu waliandamana mapema leo katikati ya jiji kushinikiza kutolewa kwa msimamizi wa jiji hilo Abala Wanga. Wafanyabiashara hao wakiongozwa na mwenyekiti wao Shem Ochuodho wanalilia kile wanachodai ni kunyanyaswa na meneja huyo, huku akisema anawaharibia biashara zao kwa kubomoa bomoa sehemu zao za kazi usiku wa manane. Walipeleka malalamishi yao hadi afisi ya gavana huku wakitishia kutolipa ushuru hadi pale malalamishi yao yatakaposikizwa.
We will not agree with nighttime destruction of our properties. We will not agree. We will not agree with moving the bus park to Molem. We will not agree with demolition of, we will not agree with demolition of Nyamlori. As a business people, tunaona hapo kama ndio mahali petu penye imelinda watoto wetu na watu wetu na mali yetu. Kenya tutafanya leo, we are not going to give our revenues to Kisumu County specifically because of the conduct of one Mr. Abala Wanga. Until when the governor will come and call our leaders to sit down and discuss the issues. And we even want it to be done at a public place.
Juu mahali tunafanya biashara kila wakati tunahamishwa. Sasa Abala Wanga sijui anataka tukule kwake ama tukule wapi?
Naam, kwa taarifa hiyo hatuna la ziada. Utakuwa ukipokea taarifa zaidi mwendo wa saa 3 kwenye taarifa zetu kwa lugha ya Kimombo. Kutoka kwangu na wote waliofaulisha matangazo haya, wanahabari wenzangu, tumeelekezwa na Joanna akishirikiana na kaka Injendi. Mungu akijalia tukutane kesho. Jina langu ni Zubeida Kananu, mkalimani wa ishara amekuwa ni Meresha Owiti. Nikutakia utazamaji mwema. Kwa heri.